Sakata ambalo linafukuta ndani ya kikosi cha Simba ni kumuhusu kocha Robertinho. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakishinikiza kocha huyo afukuzwe ndani ya kikosi cha Simba, licha ya Simba kushikilia ngao ya jamii kwa msimu huu, licha ya Simba kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wanadai kwamba mpira biriani hawalioni tena, wao wanaona pira gimbi. Mashabiki wengi hawamtaki kocha Robertinho. Nyie Simba, kuna timu huku hazina kocha na zinatafuta kocha. Wewe unafikiria kumwacha, mwenzenu anafikiria atampata lini. Hili limedhibitika kwa upande wa kocha wa zamani wa Simba Pablo Franco anukia Singida Fountain Gate. Aliwahi kuwa kocha wa Simba Pablo Franco ameanza mazungumzo na uongozi wa Singida Big Stars ili kuweza kuinoa. Pablo ambaye ajira yake ipo shakani katika klabu yake ya Amazulu baada ya kupoteza mchezo kwa mabao 2-1 dhidi ya Moroka Ijumaa, na kwenye mahojiano amedai kuwa kuna watu wanapanga matokeo ya mechi hata kama timu inacheza vibaya. Pablo alinukuliwa akisema kwamba kama ukiuliza nachofikiria ni wazi sitakaa katika benchi tena. Hii ilikuwa ni kauli ya Pablo. Pablo alitua nchini Novemba 10 mwaka 2021 kuitumikia Simba na kuachana na timu hiyo tarehe 31 Mei mwaka 2022. Taarifa zake anarejea tena hapa nchini. Kuna timu huko zinatafuta kocha. Nyie Simba ambao wanashinikiza kwamba kocha wao mwingine Robertinho aondoke ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na performance. Robertinho kwa msimu huu hajapoteza mechi yoyote, lakini mashabiki wanadai kwamba biriani hawalioni, ila kwa watani wao biriani lipo. Yanga wamecheza mechi kadhaa na wameshinda kwa idadi ya magoli mengi. Lakini pia ametinga ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo cha magoli 3-0, lakini Simba wao wamebebwa na advantage ya goli la ugenini. Aggregate ilikuwa ni 3-3.